Sawa, mimi napenda sana the way mziki wa Bongo Flava kila siku napata sura mpya, napata watu wapya. It is really nice to see that. Na kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, mtu ambaye alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kwenye upande wa kufanya udj, ambaye hapa nazungumzia official DJ wa msanii Lavalava kutoka lebo ya WCB Wasafi, namzungumzia DJ Juki. Ukisikia ile kuna baadhi ya nyimbo za Lavalava, DJ Juki, DJ Juki walete, ndo huyu hapa. Sasa uzuri ni kwamba this time around bana, na yeye ameamua kwamba sawa, mbona na mimi naona kama nina kipaji, ameamua kuingia kwenye mziki, na sisi lazima tukapata nafasi ya kumuuliza kwamba imekaje kaje, kwa nini ameamua kuingia kwenye mziki. Huyu hapa DJ Juki.
Hii ilikuwa ni ndoto ya muda mrefu sana. Unajua mimi nilikuwa natamani sana muda mrefu kufanya nyimbo, yani niwe na project zangu ambazo nafanya nashirikisha wasanii kama DJ Kali anavyofanya, ma DJ wengine wanavyofanya. So ni kuwa tu ni kitendo cha muda sahihi. Unajua mimi naamini sana kwenye muda wa Mwenyezi Mungu ndio muda sahihi sana. So ni muda mrefu nimekuwa nikianza, lakini ilikuwa haiwi au haitimii kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo hii 2024 limeweza kutimia. Mimi nilikuwa plani zangu niachie wimbo toka mwaka 2022, lakini ikashindikana. 23 nimeforce ikashindikana.
Nini changamoto?
Ujue
Bosi kaminya nini?
sobo haihusiani na bosi. Haihusiani kabisa na bosi. Ni mipango tu ya Mungu kwenye kupa kwenye kitu. Unajua Mwenyezi Mungu akiwa anakunyima jambo akakupa kwa muda wake linakuwa lina baraka sana.
Hii DJ Juki, DJ Juki walete.
DJ Juki, DJ Juki walete. DJ Juki, DJ Juki walete. Nana mapo. Yala, top, ai, ai, yala, top, ai, ai, yala, top.
Imeleta kitu kikubwa. Natamani kusikia kutoka kwako impact gani ya moja kwa moja ambayo umeiona baada ya hii DJ Juki, DJ Juki walete.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, pili nimshukuru Lavalava kwa support na nafasi anayonipa. Ujue DJ Juki walete, DJ Juki ni mimi, lakini ile walete yeye ni yeye aliyeiadi, aliyetengeneza. So namshukuru sana kwa sababu imenitoa sehemu moja na kunivusha daraja kubwa sana. Ukiangalia mwaka jana nimefanya vizuri sana, yani kwa over kufanya vizuri sana, Mwenyezi Mungu kajalia, nilikuwa na show zangu mwenyewe DJ Juki walete ambazo ilikuwa ziko full, yani nikiweka sehemu yani panashona kweli, panashona kweli yani. Yes.
Ngoma naona pia iko kwenye platform zote, iko kwa jina lako, lakini pia iko kwenye YouTube channel yako. Hii imekaaje kwenye swala zima la mapato?
Mapato ni makubaliano kama ilivyo. So sababu ujue nyimbo mwisho wa siku wakusanyaji wangu ndio wakusanya, yani platform nayotumia mimi kukusanya mapato yangu ya digital platform ndio platform anayotumia Jinako, ndio platform anayotumia Chino. Kwa hiyo wote tunatumia pale. Kwa hiyo hilo halina shida. Kwa hiyo mimi nimeweka kwa Jinako kwa sababu Jinako yeye ni mtu mwenye fan base kubwa, ana follow, ana subscriber wengi. Kwa hiyo nyimbo virahisi sana kufikika kwa rahisi kuliko mimi, kwa sababu ukiangalia YouTube yangu ni changa ndio inaanza. Kwa hiyo nimeweka kwangu ili nivute subscribe, lakini nimeweka kwake ili tupate views. Kwa hiyo ni mahesabu fulani tu ya kibiashara, kibiashara.
Ya haraka. Okay. Chupa vipi sasa, mipango ya chupa nini?
Chupa tayari ishaisha Mchaga.
Bwana Juki una moto mzee wangu.
Chupa lishaisha. Mchaga chupa lishaisha.
Mimi niko hapa kuwakilisha walimwengu, yale maswali yao, matokeo yao tuwafikishie walengwa. Na this time around tuko na DJ Juki, ambapo walimwengu wanasema inawezekana hii ndio ikawa labda sababu itakayomfanya yeye kuachana kufanya kazi na Lavalava, kwa sababu kama yeye anafanya mziki, kwa nini aendelee kuwa DJ wa Lavalava huku kwamba anatakiwa labda kupush kazi zake? Lakini mwisho wa siku bana tuko naye na anayo ya kujibu. Na kabla tuende kwenye hao ambao wanajibu DJ Juki, nikukumbushe tu moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ni wasanii ambao namzungumzia Chino Kid, alianza kama dancer wa Mario, lakini baadaye ikaja kuna mtafaruku, lakini mwisho wa siku akarudi tena, ila akaja akaacha zile kazi zake za dancing akarudi kwenye muziki, mfano wa namna hiyo. Vipi kwa upande wa DJ Juki?
Kwanza huo ni mtazamo finyu sana, mtu mwenye mawazo finyu. Ukiangalia kitu ninachokifanya mimi sio wa kwanza kukifanya au sijaanza mimi kukifanya leo. Ukiangalia kwa mfano kama mbele kama Wizkid na DJ wake DJ Tune wanafanya ma project kibao, yani DJ Tune na project kibao, lakini kila show Wizkid yupo, unaelewa? Na Wizkid ana makolabo naye, na juzi wametoka kufanya nyimbo yao mpya, ni remix, yani remix, nini Tunes alikuwa tayari kashafanya nyimbo, lakini Wizkid akaipenda akaifanyia remix, si unaelewa? Kwa hiyo Sio kitu kigeni ambacho kinafanyika. Au si, yani ukiona mtu anasema si kwamba itatokea hivi, ni mtazamo ambao finyu, unaelewa. So Lavalava mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye tunaongea sana, tuna communication sana. So hata wakati naanza mipango yangu before huko miaka nilokuambia, yeye alikuwa anaijua, si unaelewa. Kwa hata nilipokuwa naanza na struggle na fail, ananiambia usijali, pambana, hivi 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 ni hatua zote ni mtu ambaye anazijua mpaka hatua ya kutoa nyimbo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport sana. Nashukuru kwa hiyo. Yeah.
Nakubali. Ndio tumeanza, lakini nimeona ukubwa wako Juki, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo humu ndani watu hapo kwenye ngoma ya Landa
Ngizomlanda, ngizomlanda, ithi abaphathi bendawo lana.
Oh, asambe. Akenda kushoto mina mganda, akenda kulia mina mganda, na mganda, una mganda.
sio kitu kidogo. G Warawara amenyosha sana, tumemwona Chino Kid, lakini pia kuna msanii kutokea South Africa. Imekuwa ni kama surprise kwetu. Kulikuwa kuna ugumu gani ama kulikuwa kuna urahisi kiasi gani kuweza kuwapata watu hawa ambao tayari wao wameshakutangulia kwenye game, na ukiangalia pia wao wamekuzidi kwa namna moja ama nyingine?
Kweli. Ugumu ulikuwepo sababu juu ya imewekwa iwe ngumu ili wanao wachache, si unaelewa. Ugumu ulikuwepo. Unajua ugumu ambao mkubwa ulikuwepo ilikuwa ni mimi ndio project yangu ya kwanza. So kwenye kumshawishi mtu kwamba mimi naweza kufanya kitu hichi na hichi na hichi na hichi akakubalika. So ukiangalia image ya jina lako ni kubwa sana. Image ya Chino Kid ni kubwa sana ukiangalia. Kwa hiyo unawezaje kuwashawishi bwana nataka kufanya kile kitu ninachokifanya kitakuwa kikubwa hivi na hivi kwa maneno bila picha, si unaelewa? Kwa sababu mtu mbona hujawahi kufanya, utafanya nini? Si unaelewa? Kwenye project. Kwa hiyo ilikuwa ugumu ulikulianza hapo, si unaelewa? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, G ni mtu ambaye nilikuwa na mipango naye muda mrefu kufanya naye nyimbo, aliweza kunielewa, akajitoa, akanisupport kwa mwanzo mwisho. Namshukuru sana Chino Kid kwa ujue kwa nafasi aliyokuwa nayo Chino Kid na mafanikio aliyokuwa nayo. Kwa vijana unatujua tukifanikiwa, lakini Chino Kid ni mtu ambaye ana roho nzuri sana, yani ana roho nzuri sana, yani kuna kitu nimejifunza kupitia yeye, yani ana moyo mzuri, ana roho safi, yani kwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, yani kwa ni mtu ambaye alinisupport mwanzo mwisho sana. Hata sehemu ambayo nilikuwa na struggle na fail, alikuwa ananipa moyo, ananiambia hapo ukifanya hivi itakuwa hivi, fanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeweza kupata support ya pande zote.